We find Selina Rotuge and several other women mining gold along the banks of River Muruni in Sigor constituency in the county of West Pokot. It is a trade they have been plying all their lives, having learnt the skills from their forefathers. Rotuge, in her late 20s and a mother of 6 children, regrets that the culture is weighing down on women in the region.
Sababu hii gold tumechoka na hii nguvu za wamama sio nguvu ya kufikia wanaume. Sisi nguvu yetu ni kidogo. Huku tunasaa, tunabeba mimba, tunaenda mtoni, unabebana na mimba, unabebana na karaya mpaka wakati ambaye Mungu anakupumzisha unasaa.
Ni mila ya Pokot. Wanalala tu, hata ukiona ukienda hapo hivi unapata tu watu wamelala hapo. Ukienda hapo juu unaona tu wamelala hapo. Na asubuhi analala mpaka saa 4 anataka chai. Na hiyo ndio kutapea anakunywa anaenda.
With this laborious work that barely fetches 300 in a day, they're expected to feed the family, including their men.
Mzee anasema mbona hujaenda gold? Unasema nimechoka. Sasa mpaka unasema nilioleka, walinioa ama mimi ndio nilioa. Sasa unajiuliza, sasa hii bwana hako ananifanyia nini? Hataki kuangalia ujukumu la watoto.
Tia shida. Sababu hata limonia unapata mtoni, unapata malaria mtoni. Sasa tunapata hiyo changamoto hiyo.
Ni kukula tu bure. Hawezi kununua nguo, hawezi kununua hata sabuni, kununua hata nguo ya mtoto, hawezi.
John Lotopa, village elder, explains why men are not part of the laborious work.
Mtoto analilia mama na mama sasa mpaka aone ni njia gani anaweza kulisha watoto wake.
Sasa ukiona mila ya kukaa ile ya zamani, sasa unaona bado watu bado wako nafuata mpaka wa saizi. Sasa ndio unaona saizi ndio unaona wamama ndio wanaumia zaidi kuliko wanaume.
Hey Mungu, tulipotelea wapi? Kwa nini sisi tumetumika hivi? Sisi tumekuwa kama wana wa Israeli ambao walikuwa Misri. Kwa nini jameni? Unaona makabila zingine mpaka hata watoto wetu wengine wamekimbilia makabila, kuoleka na makabila. Anasema po sitaoleka na Mpokot. Mtoto tu anatoka tu anasema sitaoleka na Mpokot. Mpokot anatesa mtu.
Women engaging in this work now saying poverty levels will continue to rise unless their culture is changed. They say necessity hath no law. Women group here now want the national and the county governments to initiate tough and innovative measures that will help them secure their future. Elvis Kosgei, KTN News, Weiwei area, West Pokot County.